Wacha niwatambulishe wageni wangu hii leo studioni. Unaitwa nani?
Keep it real.
Keep it real. Uko na miaka mingapi?
5.
Uko na 5. Haya, karibu sana. Na wewe unaitwa nani?
I'm blessed.
You're blessed. Ama I'm blessed.
I'm blessed.
I'm blessed. Uko na miaka mingapi?
I'm blessed.
Uko na miaka mingapi? How old are you? 3 years. Karibuni sana. Hebu niimbie kidogo. Niimbie kidogo tunapoanza news.
Mtaani 29 tari. Mtaani 29 tari. Mtaani 29 tari.
Na wewe?
Mtaani.
Imba hiyo ingine. Ile ingine umeniimbia ni gani? Naam, karibuni sana mtazamaji, ndio wageni wangu hawa, lakini wengine nitawafichua baadaye. Umesikia mmoja anaitwa Keep It Real, mwingine anaitwa I Am Blessed. Ndio mada ambayo tunajadili katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unadhani kwa kutowapa watoto wetu wadogo majina ya kikabila tutakuwa tuna piga vita ukabila humu nchini? Je, unadhani kwa kuwapa watoto wetu majina ambayo si ya kikabila tutakuwa tumeinua vita dhidi ya ukabila humu nchini? Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Asante. Kijiji cha Eshisiru, kaunti ya Kakamega kutakaswa baada ya mzee wa miaka 74 kushambuliwa na nyuki hadi kufa. Tuko tayari kwa uchaguzi. Chama cha Jubilee cha wateua watakaoendesha kampeni za uchaguzi wa mwaka 2017. Raila Odinga atoa ripoti kuhusu mpango wa ujenzi wa bwawa la maji analodai litasababisha athari kwa wakazi hasa wa Rift Valley. Na katika makala ya Mirindimo, Waiguru amkana Kafura, huku wanahabari wakijipata pabaya wakati wa maandamano dhidi ya ufisadi. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Kinara wa CORD Raila Odinga kwa mara nyingine tena ametilia dukuduku mradi wa maji wa Itare maeneo ya Kuresoi. Raila anadai mradi huo unaogharimu shilingi bilioni 3.3 utasababisha ukame katika kaunti zilizo karibu. Aidha, maji hayo yataelekezwa katika kaunti ya Nakuru na kuathiri ziwa Victoria na maziwa mengine. Pia anasema kuwa wenyeji hawakuhusishwa katika mazungumzo, kujadiliana, kutoa maoni yao kuhusiana na mradi huo. Aidha, amedai kwamba stakabadhi za kuwahusisha wenyeji na ambazo zilitolewa na serikali ni gushi.
Leo tunaongea tena juu ya bwawa ambayo inapangwa kujengwa upande wa bonde la Ufa, mahali ambayo inaitwa Itare, na hii mradi inaitwa the Itare Dam Project. Shabaha ni kuchukua maji kutoka kwa mito kama tano hivi ambayo wakati huu zinapeleka maji yao chini kwenye ziwa ya Victoria, na kujenga bwawa kubwa kuchota hizo maji na kubadilisha na kupeleka eneo zingine ya bonde la Ufa. Ikiwa kama hii miradi itaendelea, huenda ikawa hizo mito zikakufa, na hiyo inaweza kuleta hatari kubwa zaidi huko chini. Unavyojua, mto Sondu iko na ile mradi ya kutengeneza stima ambayo inaitwa Sondu Miriu Hydroelectric Power Plant. Kuna hofu ya kwamba hiyo mradi yaenda ikawa wanasema inatakuwa ndovu nyeupe.
Kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameuteua uongozi wao dhidi ya madai ya ufisadi, wakiukashifu upande wa upinzani kuendeleza hoja hiyo ili kudhalilisha uongozi wao. Kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, viongozi hao waliokuwa wakiongoza mkutano wa kwanza wa baraza la usimamizi wa chama cha Jubilee wamezindua makundi ya kuongoza kampeni ili kukabiliana na muungano wa upinzani CORD.
Madai ya ufisadi katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto yakichipuka kila kukicha. Wawili hao wamepuuzilia mbali madai hayo, wakisuta upinzani kucheza siasa za kuidunisha serikali ili kujipatia umaarufu.
You must understand a man and his thinking. Backwardness, backwardness, pettiness, pettiness, pettiness. You know?
Viongozi hao walikuwa wakizungumza wakati wa mkutano wa kwanza wa baraza la usimamizi wa chama cha Jubilee tangu kuzinduliwa mwezi Septemba. Wawili hao walipigia umaarufu serikali yao, wakisema uongozi wao umewawezesha Wakenya kunufaika zaidi kwa miradi ya maendeleo.
Kusema ati nimesema uongo asimame, ati nimeambia Wakenya uongo. Yeah. Asimame, tushindane, nimpeleke kijiji kwao nyumbani, nimuoneshe huyu jirani yako ako na stima hana.
Musalia sijui miaka 30, ule Kalonzo miaka 35 sijui, ule Kitendawili miaka 20 na kitu, ule mwingine wa matatizo miaka 10 na kitu, karibu inafika 20. Hiyo hesabu yote miaka yao inakuwa miaka 105. Hiyo miaka 105 waliendesha serikali. Mbona ilichukua serikali ya Jubilee kuja kutoa Wakenya ambao wameunganishwa stima kutoka 2.3 million to 5 million?
Lakini kando na masuala ya uongozi wao, matarajio ya wengi kwamba mkutano huo ungekuwa wa kutangaza wakuu wa chama ulizimwa, ikibainika kwamba waliokuwa wakishikilia vyeo kwenye chama cha JAP kabla ya kuvunjwa kwake wataendelea kushikilia nafasi hizo.
Siku 90, 90 days baada ya uchaguzi mkuu ujao, tutafanya uchaguzi wa chama kuanzia mashinani mpaka National Delegates Conference ichague viongozi ambao wananchi wataamua kusimamia mambo ya chama.
Wakati huo wakuu wa chama wametoa hakikisho kwamba uchaguzi wa mchujo utafanyika kwa njia huru na wa haki.
Nominations za Jubilee za mwaka ujao zitafanywa by the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Hata hivyo, wamezindua makundi ya kusimamia kampeni za chama kwa kila jimbo, awali yakijulikana kama mikoa. Ni rasmi sasa kwamba chama cha Jubilee kimezindua kampeni zake, makabiliano yakitarajiwa kuanza kati yake na vyama vingine ambavyo vinanuia kurai kura kutoka kwa wananchi kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu mwaka 2017. Jeff Kirui, Dira ya Wiki, KTN News.
Kutoka ulingo wa siasa tuangazie sasa taarifa ya tanzia ambapo wakazi wa kijiji cha Eshisiru, kaunti ya Kakamega wameamua kwamba wanajadili namna ya kutakasa kijiji chao baada ya kifo cha mzee wa umri wa miaka 74. Basil Misango alifariki baada ya kushambuliwa na nyuki.
Wanakijiji wa Eshisiru, kaunti ya Kakamega, wameshangazwa na kifo cha mmoja wao kilichosababishwa na nyuki.
Kuna msichana wao wa huyu mzee, wakati alisikia hiyo nduru akatoka kwenda kumsaidia.
Mamaye mtoto huyo alikuwa wa kwanza kutoka kumsaidia, lakini shambulizi la nyuki hao lilikuwa kali, wakaingia chooni kuwahepa, lakini nyuki waliwafuata na kuzidi kuwang'ata.
Huyu mzee vile alisikia nduru akatoka, akajaribu kutoka nje, anakuanga mgonjwa, kwenda kuona nini inatendeka nje, ndipo sasa kamfamia pia.
Nyuki hao walimzidi nguvu mzee licha ya juhudi za kumwokoa.
Kuna kitu imefanyika kwa area hii kama hii mambo ya nyuki. Ne yeye alikuwa amerecover kabisa kutoka kwa ugonjwa yake, lakini vile hii nyuki imekuja hatujui.
Inadaiwa kuwa nyuki hao wameishi kwa nyumba ya marehemu kwa miaka 10 na hawajawahi kuwatatiza kwa njia yoyote. Lakini sasa inasemekana kuwa mwewe ndiye aliwasumbua nyuki na kusababisha maafa.
Hata mifuko yote ilifamiwa, ng'ombe, hata umbwa, kila wanyama.
Mifugo wametibiwa kwa mafuta taa, lakini ilivyo kawaida kwenye itikadi za Waafrika, kifo cha mzee Misango kimezua minong'ono ya chini chini, baadhi wakidai kuwa yapo mazingaumbwe kwenye mkasa huo. Mashirima Kapombe, KTN News.
Mtazamaji, tuvuke boda sasa tuingie nchini Tanzania ambapo hapo kesho Novemba 5, Rais wa awamu ya 5 wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli anatimiza mwaka mmoja tangu kuapishwa kwake kuwa rais mteule wa taifa hilo la Afrika Mashariki. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, mafanikio kadhaa yameafikiwa na kiongozi huyo licha ya vikwazo lukuki katika utawala wake. Mwanahabari wetu Rajab Hassan ana tathmini ya kina kuhusu mhula wa kiongozi Magufuli.
Na hapa nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ilikuwa tarehe 5 Novemba mwaka jana, ulimwengu ulishuhudia kuapishwa kwa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Watu wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Siku yake ya kwanza ofisini ilitoa mwangaza taifa limepata rais aliyesubiriwa kwa dahari. Ziara zake za kushtukiza katika afisi za umma zilirejesha nidhamu ya kazi. Sera za kubana matumizi zimeokoa mabilioni ya pesa. Ununuzi wa ndege mbili za serikali unarudisha hadhi ya shirika la ndege la Tanzania. Haya ni kwa uchache kati ya makumi ya ahadi zake alizozitoa wakati wa kampeni.
Imeelezea kwamba tunataka kujenga nchi ya viwanda. Tunataka contribution ya viwanda ipande kutoka asilimia 7.3 hadi asilimia 15.
Katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, Watanzania hawako nyuma katika tafakuri tunduizi ya mwaka mmoja wa Rais Magufuli madarakani.
Kulikuwa na mafisadi wengi wametolewa, lakini bado maisha hajashuka yani. Ukiangalia bado vitu, kwa mfano kama sukari bado tunanunua bei ya juu.
Bwana Abdul, hili ni eneo lake la kazi. Mkate wake wa kila siku hupatikana kutokana na kazi hii.
Sasa swala zima la mwaka mmoja nadhani bado, kwa sababu bado ana miaka 4 mbele yake, huenda ataendelea kutoa changamoto, lakini ndani ya huu mwaka mmoja, kwa mimi muono wangu, bado zile changamoto ambazo tunatukabili sisi Watanzania wa chini ambao ndio wapiga kura bado hazijatatuliwa.
Walakini mapungufu yanashuhudiwa katika utawala wa Rais Magufuli, na haya ni baadhi tu yaliyotikisa utawala huu. Bomoa bomoa nyumba za wakazi wa mabondeni Januari mwaka huu, uhaba wa sukari kipindi cha mwanzo kabisa, marufuku ya mikutano ya siasa hadi mwaka 2020, pamoja na marufuku ya matangazo mubashara ya vikao vya bunge. Na inasemwa ipo haja rais akatakatisha madoa haya hasa katika nyanja ya uhuru wa kujieleza na demokrasia. Katika mwaka wake huu mmoja, Watanzania wanasema kwamba mengi yamefikiwa, lakini jitihada zaidi zinahitajika. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Karibu tena mtazamaji. Hii leo ba mkubwa hayupo, lakini ba mdogo yupo. Na hii leo katika makala ya Mirindimo, aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru amkana mfanyabiashara Josephine Kabura mara tatu. Na kinara wa CORD Raila Odinga akigeuka mwalimu wa Kiswahili, huku naibu rais William Ruto akiwafunza Wakenya tofauti baina ya dada na kaka. Mwanahabari Lofty Matambo amelivaa buti la mhariri Paul Nabiswa na kutupambia makala uyapendayo ya Mirindimo.
Mirindimo leo inaanza na dua la wanaharakati, lakini punde liligeuka dua la kuku. Kumpata mwewe ilikuwa shida. Ghadhabu ya vita dhidi ya ufisadi ikawaangukia wanahabari.
We will be demanding to know why they are using live bullets on journalists.
Hebu sasa tujifunze Kiswahili.
Yule mwizi mkubwa zaidi anaitwa mpwaguzi. Hawa ni wapwaguzi, wanaiba kiasi ile ambaye haina kifani.
Wamkumbuka huyu msusi milionea Josephine Irungu Kabura. Safari hii alishindwa kuikwepa tume ya uhasibu kwa mara ya 4.
Mama wamjua Bi Anne Waiguru?
That I met Anne Mumbi between April 2012.
Yes.
And then we became friends. Then after that, she introduced me to the NYS, and that's how I got my job.
I have never seen Kafura.
Mara ya kwanza,
Never seen her.
mara ya pili na ya tatu.
Never seen her.
Must resign. Uhuru must leave government.
Bwana Naibu, hawa watu wanatakaje haswa na hii serikali yenu ya Jubilee?
Ile code haijasajiliwa mahali popote, haijulikani kama ni NGO, sijui ni chama, sijui ni nini. Sera yao kubwa ambayo mimi nasikia wakisema ati ni maandamano.
Kwa hivyo hii story ya kurambwa kwa shilingi bilioni 5 za afya haipo.
Wamepungukiwa na ile ya kuandika mpaka wanaenda kusema ati sister ya president. Kwani sister ya president si mama?
Iliingia kwa nani? Kwa nyumba ya Uhuru mwenyewe. Si mliona hiyo? Si dada yake?
Is it a crime? Yani president hawezi kuwa na sister mwanamke. Kwani anaweza kuwa, atakuwa na sister mwanaume hao?
Tukiachana na madada watafuta hela, Wiper na ODM iliamua kuwatimua waasi. Salimu Mvurya, gavana wa Kwale, akaangukiwa na shoka, na hili kama kawaida likampiga mshipa Juma Boy, hakukosa mipasho.
Gavana ameenda, women rep ameenda, wajumbe wameenda, wakiulizwa wasema wameenda fata maendeleo. Huko kwetu maendeleo hivi sasa yanakuja na reverse gear.
Tendawili alitaka yote.
Wakae kabisa, wakwende kabisa na hiyo chama yao.
Lakini mbunge Richard Onyonka aliamua kuikwepa ghadhabu ya baba mapema kabisa.
Issues came where we were being promised that certain things would be done for our constituency.
Hao wengine walikuwa ni flower girls.
Ati?
Hao wengine walikuwa ni flower girls.
I want to say sorry to the party. Hatutaki viongozi ambaye wanarandaranda wakitafuta vitamu vitamu kama malaya,
Mheshimiwa Bosire, matamshi hayo
kama malaya.
Will of that opinion say aye?
Hakuna maendeleo, ni parapaganda.
Juma, sio propaganda?
Parapaganda. Asante.
Chenga za chida ya matamshi. Lakini mama huyu za koo zilimpanda akaamua kupandisha Bungoma, akawafanya wanahabari kujisahau.
Wa CORD Raila Odinga atoa ripoti kuhusu ujenzi wa bwawa la maji analodai huenda likasababisha uhaba wa maji na kuwatatiza wenyeji hasa wa Rift Valley. Wakazi wa kijiji cha Eshisiru, kaunti ya Kakamega, kutakasa kijiji chao baada ya kifo cha mzee wa umri wa miaka 74 aliyeshambuliwa na kuuawa na nyuki. Na raia wa Tanzania watoa maoni yao kuhusu uongozi wa Rais John Pombe Magufuli ambaye anaadhimisha mwaka mmoja tangu kuingia mamlakani.
Mtaani.
Ana, hebu tukumbushe unaitwa nani? Ongea na microphone, tuambie unaitwa nani?
Keep it real.
Keep it real. Unapenda hiyo jina? Kuja baba, kuja hapa karibu na mimi. Unapenda jina yako? Ongea na microphone. Ongea hapa ikiwa kwa karibu na mdomo. Unapenda?
Eh.
Nani alikupea jina Keep It Real? Nani?
Baba yangu.
Baba yako. Na wewe ulituambia unaitwa nani?
I'm blessed.
You're blessed. Unapenda hiyo jina yako? Hebu karibia hapa karibu na mimi. Nimeona vile uko na energy. Nani alikupea jina hiyo? Nani alikupea jina I am blessed?
Mama wangu.
Mama yako. Yeye alipewa na baba na wewe ukapewa na mama. Unapenda? Hey, na dadi anaitwa nani?
Kodida.
Ekotida. Jina ingine?
Galia.
Kalia. Na mama anaitwa nani?
Galia.
Galia. Haya, karibuni sana. Mtazamaji, ni watoto wawili ambao wamepewa majina ambayo mnajua jina kabila ni nini? Kabila ni nini?
Ni Stress.
Ni stress. Na wewe kabila ni nini?
Kabila sijui hiyo ni nini.
Haujui ni nini?
Eh.
Wewe unajua ni kabila yako ni gani?
Kabila yangu ni gani? Ni home.
Ni home. Haya, mtazamaji, umeyasikia kutoka kwa watoto wangu hawa. Na ndiposa tunauliza kwa kuanzia katika kizazi hiki, je, unadhani taifa litakuwa limepambana na kupiga vita ukabila nchini? Kwa kuzingatia ile kauli ambayo ilitolewa na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli akisema kwamba Kenya mkirekebisha masuala ya ukabila mtakuwa mko sawa. Tupate kauli hiyo.
Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais hapa, nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la Wamakonde. Na mimi nikamwambia kwamba Wamakonde wako Tanzania, wako Msumbiji, sasa pia kumbe hapa Kenya pia kuna Wamakonde. Kwa hiyo tunazidi kuwa karibu. Lakini mimi nikamweleza kwamba sisi tuna makabila 121. Lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana, na mimi ni lazima niseme kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mambo mengine yote Kenya ni excellent, tatizo ni ukabila. Najua maneno haya yatawachoma kidogo, lakini lazima niwaambie hapa hapa, muumalize ukabila.
Na mtu kutoka nje ametathmini na kuona kweli Kenya doa ambalo lipo sasa ni ukabila. Mada hii imejadiliwa mara si mara, lakini unaona kwamba mambo yanageuka tu kuwa yale yale, kwamba ukabila ndio kizingiti humo nchini. Leo studioni tuko naye Eric Kioko ambaye ameonja athari za ukabila humo nchini. Hujambo Kioko?
Amjambo, asante sana.
Karibu sana. Umesikia wale watoto nikiwauliza ukabila ni nini, mmoja ameniambia ni stress, mwingine ameniambia ukabila ni home.
Ni home
Wewe umeonja athari za ukabila. Tueleze kisa chako kwa ufupi sana, kisha tutaenda kwa Ekodida ambaye atatueleza ni kwa nini aliwapa watoto wake majina haya.
Kwa Ekodida.
Kwako wewe, athari ambazo ulizipata katika machafuko ya mwaka 2007, nini ambacho kilikutendekea?
Mi kenye kilinitendekea ni hiyo tu kabila. Mi nimezaliwa Mathare, Bondeni, mahali panajiita 3C. By the way, hiyo ilikuwa ni time ya post election. Mi nilikuwa nimetoka tu kwa nyumba, kutoka nje nikasikia nduru ya mama akipiga nduru, kumaanisha alikuwa anarepiwa. Mi saa juu kulikuwa ni usiku na kulikuwa na hakuna stima, mi nilichukua tu mawe nikarusha pale, ile kutaka kujua watu wamehepa wamewachana huyo mama. Kidogo mi nilistukia mali nilienda kupitia, nimepatana watu watatu walitaka kunichapa panga ya kichwa, lakini niligard na mkono wangu wa kushoto na ilikatwa hapo hapo, na Mungu wangu alinipeanga nguvu kukimbia kutoka mahali nilikuwa mpaka Air Force mali camp ilikuwa, kulikuwa na camp.
Na hali ilikuwaje katika eneo la Mathare wakati huo? Nini ambacho kilisababisha labda mwanamke huyo kuvamiwa na wale waliokuwa wakimbaka?
Hiyo time ilikuwa ni time ya ukabila tu, ilikuwa ni Mjaluo akipatana na Mkikuyu ama akipatana na Mkamba inakuwa lazima mpigane. Wewe ukipatana na Mjaluo utapata lazima utamtoa nguo, labda kutaka pia yeye kumkata, lakini mi hiyo time sikuwa time ya vita yoyote. Mi nilikuwa niko poa.
Kwa hivyo huyo mama alivamiwa kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa
Alikuwa ni Mkikuyu. Hata after mi kuwa hospitali siku kadhaa nilikuja nikasikia alikuja akapata ugonjwa, tumekawia kupatana naye sana.
Na uliwahi kupatana naye ukazungumza naye baada ya kisa hicho, na alikueleza nini?
Yeah. Nieleza yenyewe mi nilijaribu kumsaidia kurusha tu hiyo mawe juu walidhani pia ni kama wamepatwa na watu wengine, lakini mimi nilikuwa peke yangu na sikuwa na silaha, ni mawe tu nilichukua ile kutupa tu pale.
Na wakati huo pia kulikuwa na mipaka ya kikabila ambayo ilikuwa katika eneo hilo.
Kulikuwa na mpaka juu kuna area watu husema ni ya Wajaluo, kuna hii area yetu watu wanasema ni ya Wakikuyu. Sawa, Wajaluo walikuwa wanakuja kipiga manyumba, Kutaka kuchoma manyumba. Sasa tunashindwa ni juu ya nini?
Na ndiposa pale Rais Magufuli amesema kitu hiki Wakenya labda huenda hawataki kukisikia, wanasema ni kitu ambacho kitawakasirisha, lakini lazima kisemwe. Eko Dydda, ni nini ambacho kilikufanya wewe ukataka kuwapa watoto wako majina ambayo si ya kikabila?
Naweza sema one, tribal imekuwa for long. Hizo stories za ukabila imekuwa for long na hakuna mtu anataka kufanya kitu about it. Watu wengi wanataka kucomplain, kupoint fingers, oh ni wale ni hawa. But kwa root cause ya story ya tribal ni vitu tu nne. One, watu wengi waja travel. Unapata watu waliachwa kutoka kwa divide and rule system. That watu walikuwa watu Wakale wako mahali fulani, Wakikuyu wako mahali fulani, Wakamba wako mahali fulani. Kuna hizo hatutembei. So kuna watu wenye mpaka wa leo unapata years after 50 years, Kenya is 50 years old right now, na bado kuna mtu bado ako na hiyo mentality ya huku ndio home. Na Kenya ni home as a whole. So one, kukosa kutembea inafanya sana, inachangia sana kwa hizo vitu. Na two, watu hiyo communication. After all those years hatujaifikiria kukua tu ati sawa, si lazima niongee na wewe fact that naona wewe ni Msapere na mimi ni Msapere, ama wewe ni Mluya na mimi ni Mluya. Si lazima niongee na wewe language ya kushow si ni natoka mahali fulani. Wacha tukue eneo nationalism ama nationality, kukua kama wa TZ wako na makabila nyingi, lakini wao huongea language tu moja sana sana. Hawataki hata kuhusu hizo vitu zingine, hawataki kuongea kuhusu kabila zingine sana, hata waingilie huko. Then kitu ya tatu which I think pia inasumbua sana na ni part of kitu inachangia kwa ukabila na ni part of solution yenye inaweza saidia ni naming system. Na ndio unaona niliamua acha ni name watu wangu hivyo, that tunapata due to kuname watu jina different zenye hazionyeshi wao ni wa kabila gani, inaonyesha tu yeye ni Mkenya. Ama unaweza fanya vice versa, useme ni Mluya lakini unamuita jina Kikuyu. Kama tunataka kuita watu jina za ukweli, tunataka kujivunia kwa Wakenya. That ukiangalia kina Bob Marley, hiyo country ni from slave trade where walitoka Africa. Most of hao watu ni watu walitoka Africa, but always tell jina za Jamaicans that walitoka country gani specific. Unaweza ona ukisikia Asafa Powell, ukisikia Usain Bolt, inasema tu ni mtu tu wa Jamaica, lakini haionyeshi alitoka kabila gani ama alitoka wapi, country gani haswa. So mimi
Lakini hata ukimpa mtoto hayo majina na anakulia katika haya haya mazingira ambapo ukabila umejikita, unaona hilo litasaidia kweli?
Inaweza saidia sana kwa sababu mi husema ukipiga step kuna difference na kusimama. Hiyo fact that mimi nimeamua kama mimi na hiyo movement ya Tribe All Generation which nimekuwa nikifanya since 2007, hiyo kujaribu through music, through talks, through whatever speeches, hata nikiperform, through lifestyle na hiyo yote, mi nifanye mali pangu, mwingine atafanya mali pake. The far Kenya ilifika hata tukakuwa mpaka independent, kuna watu walipiga hatua.
Wewe pia Eko Dydda ni jina ambalo unajitambulisha, ndio liko kwenye kitambulisho.
Eko Dydda. By the way, hadi kwa birth certificate nenda nikabadilisha hizo information zote. And in fact I think hata ukiangalia ID pia to some extent, acha niseme kuna problem as we speak. Hata ID zetu zinafaa kuwa identification, si kipande. Kipande unajua inamaanisha watoka kipande gani, unajua? Na hapo ndio penye zilitokea hizo vitu za kuwa na hizo ID. Inafaa kuwa ni to identify who you are na mahali tunaweza kukupata. Ukiangalia information ya ID nyingi, naona watu wanaishi na jina zangu. Nikiwapatia ID mahali, mtu anaangalia jina, anasema ati Eko Dydda, hii ni ya wapi?
Eko Dydda inamaanisha nini?
Anarudi huku nyuma. Ngoja kwanza, narudi huko nyuma. Reason why naenda huko nyuma ni kuconfirm ati unatoka wapi. Mimi nilibadilisha huko nyuma nikaweka vitu, niliuliza wasee huko kwa hizo offices tubadilishe vitu za huko nyuma, kwa sababu if you really want to identify me, then hizi places umeandika huko nyuma utanipata. Mimi ni wa Eastlands. So ID yangu hata huko nyuma imeandikwa Eastlands, imeandikwa Mathare. Hiyo story yote ya definition ya mali natoka. Si mali utanipata nikifanya noma. Hautanipata sijui na wapi huko kwenye ilikuwa penye ID zetu zinaandika. Ifai kuandika ID, ifai kuandika nyuma ancestral land, inafaa kuandika nyuma your information where we can find you when you do wrong.
Kwa hivyo Eko Dydda inamaanisha nini?
Eko Dydda inamaanisha okay, echo normal, the whole word, he did an echo. You know the whole thing, I echo Jesus. So badala kusema he did an echo, nilisema Echo dua anafaa kuwa anaitwa Eko Dydda. He did an echo, so he's called an Echo Dida. Bala nilicheza tu na hiyo kizungu, unajua.
Kioko.
And Dida itself inamaanisha, acha niseme tu, if you define it, Dida itself inamaanisha adua.
I'm a doer. I don't speak, I perform.
Na ikiwako mahali ambapo ulipo sasa, ikizingatiwa, ikilinganishwa na vile hali ilikuwa mwaka 2007, unaona mambo yamebadilika?
Mambo hayajabadilika juu ya, by the way, venye Eko amesema, ukitembea unapata mtu kaa ni Mjaluo, yani kuongea tu ni hiyo kabila. Mtu kaa ni Msapere, utapata hata anaongelesha Mjaluo Kisapere, Kikuyu, yani unashindwa saa anajuaje yeye ni kabila gani? Yani hiyo kitu yenyewe by the way hapa Kenya watu wameiweka sana, badala tuongee tu Kiswahili kila kitu.
Na kuna juhudi zozote ambazo zimewekwa katika eneo hilo katika kuondoa hali ilivyo sasa, na unaona ni kitu ambacho kitafanyika?
Mi kama mi nilikuwa nasema design yenyewe juu unajua hawa waheshimiwa by the way wakitembea wanatafuta kura, lakini waongei kuhusu ukabila. Tungeomba sana yenyewe kaa tunaweza mi sana mi juu ni kitu nimepitia, nilikuwa nasema kaa naweza pata labda NGO by the way tu wajitolee kunipiga support kutembea yani tu Kenya mzima kuongelesha Wakenya yenyewe ukabila inafaa tuachane na ukabila.
Na mkiongea huko katika eneo lenu, umesema ni Mathare.
Ni madhara.
Mkiongea mnaongea nini? Mnasema nini ili kuondoa, kwa sababu anaposema ni kwamba inaanza kwa hatua moja. Nyinyi kama wakazi wa pale, kabla viongozi kuja, nyinyi kama wakazi wa pale mnaweka juhudi gani?
Si juu unajua sahii kwa saa hii kila mtu sahii utapata na shughuli zake tu ya kutafuta do, lakini time ya election ikifika ndio unapata juu ya viongozi kukuja kupatia vijana do, wanakuja kuanza kuvurugana tu. Hata viongozi ndio hutuma sana sana, wanatuma vijana wanakuja kubadilisha saa hii maisha yao.
Na kwa sekunde chache unaona mambo itabadilika. Umesema kwamba tuanze na kizazi hiki, lakini tunapouliza swali hili 25% ya Wakenya hawaamini kwamba ukibadilisha majina utakuwa umebadili chochote. 50% wanasema ndio inaweza kubadili, 57% wanasema haiwezi kubadilisha chochote, na 18% wanasema haitaleta tofauti, majina hayataleta tofauti. Kwa sababu Magufuli anaposema taifa lake lina zaidi ya makabila 100, Kenya ina makabila 43, lakini bado tunajitambulisha kila mtu na kabila lake. Unaona suluhu itakuwa ni nini kando na kubadilisha majina? Kwa sekunde chache naomba 10 hivi.
Naweza sema one, simple and clear, kuna solution, intermarriage. Hiyo ndio ina summarize all the four pillars za tribal generation, za kuchange from tribal generation to a tribal generation. If mtu wa tribe A akimarry B kutakuwa na AB product, mtu wa C akimarry D kutakuwa na CD product, AB akimarry CD kutakuwa na watoto wa ABCD, watoto wa ABCD wakimarry watoto wa WXYZ kutakuwa na ABCD WXYZ. Hawa watoto hata kuongelesha language itakuwa confusion, itabaki muonge one language. Hawa watoto wanaweza enda mahali popote, wanaweza buy land place yoyote, si lazima ati angoje place fulani ati huku ndo kwetu, huku si kwetu. Na mara tatu, kitu ya tatu ni hawa watoto mtawapatia jina gani?
Naam.
Most likely mtakuwa mnasema kama anaitwa Kamau ataitwa tu Kamau kama Mkenya, ama ataitwa Ochieng kama Mkenya, si ati inamaanisha anatoka kabila fulani. So I think intermarriage.
La, tupokee simu kabla hujaendelea sana eh. Rotich, hujambo?
Jambo sana.
Asante sana kwa kutazama Dira ya Wiki. Unatupigia simu ukiwa eneo gani?
Nakupigia kutoka Kitengela.
Kitengela.
Nawapata vizuri na angalia na naona hawa wasanii wako na mambo mazuri. Salimia hebu salimia kwanza hapo.
Naam.
Nasema hivi, naona hiyo majina ndio inasaidia tena itaondoa hii mambo ya ukabila. So ningeona ingeendelea na hiyo spirit, naona itasaidia Kenya kwa ukabila.
Naam, Rotich anaunga mkono kauli hiyo, lakini Wakenya sasa watoto sasa watajuaje wao wametoka wapi iwapo majina yatabadilika?
Watoto
Kwa sababu sasa iwapo namuuliza ananiambia ukabila ni stress. Unaona tutakuwa tumepoteza ule uraia ama utamaduni wetu kama Wakenya tukifuata mkondo huo.
ukweli ni mi husema afadhali uondoe kitu ikusaidii other than kuiweka ikweli wewe ni part of problem badala kuwa part of solution.
Haya, na wewe kauli yako ya mwisho?
Mi ya mwisho naweza sema tusichague mwenye hata unaoa, oa kabila yoyote na.
Naam. Na tuondoe hivyo vizingiti vya kikabila ambavyo viko katika jamii.
Na Kenya ni kubwa kuliko kabila yoyote.
Naam, kwa hivyo sasa tunapofunga kipindi utatufungia kwa wimbo moja ambao umeimba dhidi ya ukabila tunapofunga.
Sawa sawa kama kawa.
Haya, asanteni sana kwa muda wenu. Mtazamaji, umekuwa ukitazama Dira ya Wiki. Nasema shukrani za dhati kwa kutazama. Hatuna la ziada, tumeelekezwa leo na Mwadime. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, sina la ziada. Nasema shukrani za dhati kwa wote ambao wamefanikisha taarifa za Dira ya Wiki. Tukutane siku ya Jumatatu kwenye jukwaa la KTN. Nimekuwa kwa Zubeida Koome, nampisha sasa mwenzangu kwa taarifa kuhusu ukanda wa Afrika Mashariki. Najiunga na watoto wangu waweze kuniburudisha kidogo hapa studioni. Kwa heri kwa sasa.